Naam, suala jingine linasema ikiwa mtu yumo katika ihramu akamuona mwanamme sehemu ya shuka yake ya chini imeteremka hadi kuonekana kitovu chake, je, udhu wake huyo aliyemuona unatenguka? Na huyo aliyeonekana sehemu yake hiyo ya siri atahesabiwa vipi, kutenguka udhu au la? Jawabu ni kwamba mtu anatakiwa ainamishe macho yake, ikiwa ataona bila ya kukusudia akaondosha macho yake, basi hapana neno, hakufanya makosa, na kwa hivyo hakutenguka udhu wake. Na huyo ambaye vile vile imeshuka shuka yake bila ya kujua, ikiwa hakujua, vile vile hakufanya makosa, hapana neno juu ya udhu wake. Lakini ikiwa anajua na huku kaacha nguo yake imeteremka chini ya kitovu kwa makusudi na anajua hukumu yake, bila shaka huyo, kwa wale ambao wanasema maasi yote hutengua udhu, udhu wake unakuwa umetenguka, anapaswa akatawadhe tena. Kwa hiyo ikiwa mtu hakutizama kwa makusudi, lakini akaondoa macho yake baada ya kuona jambo kama hilo bila kutarajia, hapana neno juu ya udhu wake, wallahu aalam.